Dini potovu ya kuumiza watoto na akina mama na wazee. So mimi najua mtasema hao wakora wote wapotee, si namna hiyo? Na ule MACKENZIE ule hatoki jela tena, ule hatoki jela, atazeekea pale jela. Na tunaomba Mungu amweke miaka mingi ndio aone Kenya ambayo itakuwa Kenya salama, ambayo itakuwa na hii maneno yake ya upumbavu. Sijui kama tunaelewana. Lakini jela hatoki. Hataona mwangaza wa hii dunia tena, atakaa pale jela mpaka azekee hapo, alafu apotee aende kwa shetani yake. Kama atatubu, hiyo ni mambo ya Mungu. Hata mahakama ikimwachilia, tutamrudisha pale. Sababu mahakama zetu za ingine tunaambia watu huyu ni mkora, ameua watu, wanasema iko haki, sijui katiba gani inatumika, wanaachilia. Hata wakimwachilia ule bwana atazeekea pale jela na atatoka jela aende akakutane na hukumu ya Mwenyezi Mungu. Sijui kama tunaelewana. Na ile grupu yote ya wahubiri wapotofu wanatumia dini kuua watu, kuwanyanyaza, kuwanyang'anya mali yao, ukiwadanganya na mambo ya bure na mambo ya aibu, badala ya kuambia watu watoe sadaka roho safi kulingana na uwezo wa mtu, unanyang'anya mtu mali yake, anauza mali yake yote, anakuwa fukara, alafu unamuua. Hao wahubiri siku zenu zimehesabika. All of you. And I want to talk to every priest and every pastor, every reverend, every apostle, bishop, archbishop, every leader of any religious organization, every kadhi, every imam, every priest in any church, temple, synagogue, or whatever house of worship. Those of you who are hiding behind the Holy Scriptures to cause us harm in our country, to kill people, to torture them, to rob them their property, your days are numbered. We will treat you the same way we are treating armed bandits in Rift Valley and the other Islamic terrorists who are coming from our neighboring country to hurt our people.